Wakati bado hali ya taharuki inaendelea kutawala katika nchi ya Israel pamoja na Iran kutokana na mgogoro unaoendelea, nimezungumza na Watanzania wawili ambao wanaishi huko nchini Israel, wanakaa Tel Aviv, ambao walishuhudia kile kilichotokea jana baada ya Iran kurusha makombora ya kulipiza kisasi kutokana na pia wao kushambuliwa kabla ya hapo. Sasa majina yao nitawatambulisha kama A na B kutokana na situation hii kuwa serious sana, lakini pia nimezibadilisha kidogo sauti zao katika situation kama hizi, na hiki ambacho wanakiongea wanakuwa comfortable zaidi kama wasipojulikana identity zao. Kwa hiyo sauti hizo utazisikia zikiwa zimebadilishwa kidogo, lakini wanasikika vizuri. So sikiliza mahojiano yetu na A pamoja na B. B, tuanze, hali ikoje sasa hivi as we speak?
As we speak, hali imekuwa ya utulivu mchana huu wa leo kutokana na hali iliyotokea jana usiku kucha, hatujaweza kulala na tulikuwa tumetahadhariwa kwamba watu wote tukae ndani siku kuanzia jana usiku, kuanzia jana asubuhi, baada ya yale mashambulizi ya juzi usiku ya Israel kule Iran. Kwa hiyo wakatutahadhari kwamba siku ya jana tukae ndani, kutakuwa kuna matukio yanaweza yakatokea muda wowote. Kwa hiyo muda wote tukae ndani au tukae karibu na shelters. Kwa hiyo ilivyotokea ile jana mchana tulishinda vizuri, but kuanzia usiku hali ikawa ya kutisha. Kuanzia iliyofika saa 12 jioni kwenda saa 2 hali ikaanza mdogo mdogo, ile ilifika saa 2 ya usiku hali ilikuwa ni ya kutisha sana. Mabomu yanarushwa non stop, missiles zinarushwa non stop, na zile drones ambazo zilitumwa tangia asubuhi nazo zilikuwa zinakuja. Kwa hiyo hali ilikuwa ni ya kutisha kusema kweli, ila bahati nzuri tulikuwa sehemu salama na baadhi ya maeneo yaliweza kuangukiwa na drones na hizo missiles.
Yanapokuwa yanarushwa mnakuwa mnayaona nyinyi, kwa sababu video tunaziona, nyinyi mnaonaje?
Yeah, si tunayaona kwa sababu sometimes unakuwa upo ndani ya nyumba, ukisikia alarm unabidi utoke ukimbie uende kwenye shelter. Kwa hiyo wakati unakimbia kwenye shelter unayaona yakiwa juu, kwa hiyo unabidi uwahi, maana hata zile remains, mabaki ya mabomu yanaweza yakakuangukia kama likilipuliwa. Kwa hiyo unabidi uwahi, kimbilia ukajifiche chini ya shelter. Kwa hiyo mnayaona na activities zote zinaendelea, mnaziona. Kama una roho ngumu ukikaa nje unaliona, kwa hiyo litakachokupata ni juu yako. Kwa hiyo unakimbia unaenda kujificha chini ili kujihadhari zaidi.
Kwako A, hali ilikuwaje
Hali ilikuwa mbaya sana, ilikuwa mbaya sana. Kawaida huwa tunapokea alert dakika 3 kabla. Kwa hiyo ndani ya dakika 3 unatakiwa uwe uko sehemu salama, umekimbia umeenda kwenye benki. Sasa kule vishindo vitu unakuwa unavisikia. Kama una roho ngumu, ndani ya dakika 3 hizo kabla hujaingia kwenye shelter, ukisimama nje unaona kabisa missiles zinashuka, zinakuwa intercepted juu, mabaki yanaanguka chini. Sasa kwa salama zaidi unashauriwa ukae kwenye bunkers ambao unaita shelters. Ukishasikia vile vishindo vimeisha, unatulia dakika 10, baadaye ndo unatoka. Kwa hiyo hiyo hali ilianza usiku, jana usiku kucha mpaka alfajiri hatukulala. Asubuhi hali ni shwari, tunategemea hapo baadaye kutatokea nini. Tunaomba Mungu tu, hatujui kutatokea nini, lakini kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi hali ni shwari.
kule kwenye shelter mabanka? Kuna nini? Pakoje
Yeah, ni sehemu salama, mara nyingi ni sehemu ambazo ziko underground, ziko chini, zimejengewa. Huko siwezi kusema kuko vizuri au vibaya sana, lakini ni sehemu salama kwa sababu ni chini, sehemu ambayo unaingia chini ndani, unakaa unajificha kwanza.
kwako B? Concept ya hizi defense systems kwa Israel ni kitu ambacho kinafahamika sana, kwa sababu ndo nchi ambayo inakutana sana na visanga hivi vya kulipuliwa mabomu, hiyo Iron Dome, R3, 2 na zingine. Kwa mtu aliyeko kule zinafanyaje kazi kama jana nyinyi mmeshuhudia wenyewe?
Ya kwa sisi tuliokuwa huku tuna appreciate hiyo defensive system ya Iron Dome na zile nyingine ambazo zinafanya kazi kwa ujumla ziko tatu, lakini most ambayo inafanya kazi zaidi ni Iron Dome. Sasa kwa situation iliyokuwa jana, kitu alichokuwa anafanya Iran walikuwa wanatuma hizi missile ones. Kwa hiyo katika maybe ilivyoanza hali kuchangamka ile saa 2 usiku, unakuta zimetumwa drone hizi missile ones maybe 50. Kwa hiyo ni ngumu kwa Iron Dome kwa attempt zote 50 kwa mara moja. Kwa hiyo unaweza kukuta moja au mbili zimeanguka na zikaleta madhara, lakini bila Iron Dome system tungekuwa situation ingekuwa ni worse zaidi, kwa sababu ya mabomu yalikuwa mengi, missiles zilikuwa nyingi. Kwa hiyo ni situation ilikuwa inatisha, kwa sababu kama mtu unabahatika kukaa nje na kuona situation inavyokuwa, ni kwamba unaziona missiles zinavyokuja na zinavyopambana na Iron Dome. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kinafanya kazi kubwa, but kinazidiwa kulingana na wingi wa Iron Dome zinavyokuja kwa pamoja, wingi wa missiles zinavyokuja kwa pamoja. Kwa hiyo zinavyokuja pamoja zinaizidia Iron Dome katika kuattempt hizo mabomu.
Wakati yanashuka sasa ule muda watu wanakimbia, unaona au inakuwaje? Street zikoje?
Ya, kwa sababu kama alivyosema mzungumzaji wa kwanza hapo ndugu yangu A alisema kwamba alarm inapiga ina alert 3 minutes before kutokea, kwa sababu wao wana detect kuanzia inapotumwa kule. Kwa hiyo 3 minute alarm zinalia kuanzia za simu pamoja na za public. Kuna public place zote zinatoa ving'ora kuonyesha hali ya hatari. Kwa hiyo wote kwa pamoja, kila mtu anatoka anakimbia na kwenda eneo lake. Ona. Kwa hiyo kama utakuwa umedelay, unaweza ukaona kila kitu, au ukiwa nje unaona kila mtu anavyokimbia na kuelekea kwenye bunkers, kwa sababu kuna baadhi ya nyumba zina bunkers kwa chini underground, na kuna bunkers za public ambao watu wengi tunaenda huko. Kwa hiyo wakati mnaenda kule mnaona speed na watu wote wanavyoenda kujificha katika bunkers. Kwa hiyo kila mtu anajificha kujihadhari, kwa sababu ikitokea missile imeshuka isimpate mtu.
Na hizo alerts, hizo message zinakujaje kwenye simu?
Hizo message zinakuja kama warning kutuinform kwamba tunabidi tutoke tukajifiche. Kwa hiyo yenyewe inakuandikia kabisa kwa kwamba warning, after a few minutes kunakuwa kuna uwezekano wa kushuka kwa hizo missile, kwa kila mtu anatakiwa aingie kwenye bunkers. Kwa hiyo ukishaisikia inalia kwenye simu na ni mlio tofauti no, zaidi hata mlio wa message au mlio wa simu wa kuita kawaida, mlio tofauti na unalia the same kwa simu zote. Kwa hiyo ukisikia tu unajua huu ni mlio wa hatari wa kwenye simu yangu. Kwa hiyo mwenyewe lazima ustuke, utoke, ukimbie.
B, umekuwepo huko kwa kipindi gani Tel Aviv?
Mimi nimekuwepo huku kwa near to 3 years now, karibia miaka 3 sasa.
Umeshawahi kushuhudia kitu kama kilichotokea jana?
Hii scenario imetokea similar to ile ya October 7, kwa sababu siku ile ya October 7 hali ilikuwa ni inatisha kama hivi, kwa sababu hata Hamas walikuwa wanatuma mabomu mengi kwa muda mfupi. Hata ile siku ya kwanza, kama unakumbuka Brother Sky uliripoti kwamba walituma mabomu zaidi ya 5,000 kwa siku moja. The same scenario ambayo ilitokea jana usiku ilikuwa inatisha, kwa sababu ukikaa hivi unashangaa zimetumwa 100 kwa mara moja, ukikaa hivi unashangaa zimetumwa 50 kwa mara moja. Kwa hiyo hakuna idadi kamili kwamba walituma ngapi, but hali ilikuwa ya kutisha usiku. Usiku mzima hatujalala hadi saa 11 at least ndo alamu ya mwisho ililia. Ona. Usiku mzima leo hatukulala, tulikuwa tunasikia tu unatoka unakimbia, ukikaa dakika 10 kumepoa unarudi, ukikaa nusu saa alamu zinalia tena unakimbia unaenda kujificha. Ndo scenario ilikuwa hivyo.
Hey, wewe vipi, umekaa huko kwa muda gani?
Kaka, mimi huku mgeni, nimekaa huku chini ya miezi 6. Kwa hiyo hii ni experience yangu ya kwanza, ni hali ya kutisha ambayo nimeshuhudia kwa kweli sana sana sana.
Hebu kutisha huko kukoje? Unaweza ukamjengea picha mtu?
Ni hali ya kutisha kwa sababu hizo missiles zinashuka kama mvua. Mwenzangu Bia hapo ameongelea kuhusu hiyo hali. Kipindi zinashuka kweli unaona juu, kama ni usiku unakuwa kama mchana, kwa sababu zinapokuwa intercepted zinatoa mwanga na ile mingurumo, unaona. Kwa hiyo ni hali ambayo inatisha, ya kuogopesha, watu wanakimbia ving'ora, kwa sababu kama alivyosema mwenzangu hapo, unapokea alert na simu inatoa mlio wa nguvu kushinda mlio wa simu, na jiji zima linakuwa linalia ving'ora. Kwa hiyo ni hali ya kutisha, na message zinakuja kwamba tuko under attack. Kwa hiyo Hali ya kutisha sana.
I can imagine kwamba kazi haziendelei, sio?
Kazi haziendelei, shughuli zote za kijamii zimesitishwa, mikusanyiko, shule zimefungwa, ofisi zote zimefungwa na mikusanyiko imepigwa marufuku. Zaidi tu watu wanaambiwa wakae zaidi sehemu salama karibu na shelter.
B, hebu tueleze, bila shaka una miss sana nyumbani sasa ukiona hali kama hii, au ushazoea wewe? Maana wewe kama uliweza kushuhudia Oktoba 7 umekuwa sugu au?
Hapana brother Sky, hii sugu na naiamini nchi ya Israel inafanya kazi kubwa katika haya maswala na wana teknolojia kubwa kusema za ukweli. Of course namuelewa ndugu yangu A, kwa mara ya kwanza hata mimi ilipotokea ile Oktoba 7 hali ilikuwa inatisha na ya kuogopesha. Lakini as we speak right now hali imekuwa ya kuzoeleka kwa sababu hivi visa si mara ya kwanza kwa hapa Israel. Umeona? Na kama Israel waliweza kuishinda ile Oktoba 7 ambayo watu walikuwa wanaingia physically pia hapa Israel na wakashinda, sidhani kama itakuwa ni ngumu kushinda watu ambao wapo zaidi ya kilomita 2000 kutoka hapa nchini Israel. Na wamekuwa na protection kubwa sana, defensive mechanism yao ni kubwa sana. Kwa hiyo kiukweli hali inatisha kwa kuiona, lakini kwa sisi tuliokuwa huku tuna imani na nchi ya Israel namna inavyojilinda, namna inavyofanya kazi, na tunaona watu wanajeshi wenyewe wana ile morali, hata ukiona video zao ukiona, yani kuna namna fulani wanatia imani kwamba hamna kitu kigumu kinawezekana, na tushapata huo moyo kwamba hamna kitu kigumu ambacho kinashindikana. Kwa hiyo hii ni hali ya mapambano kwa mtu ambaye mara ya kwanza anaingia Israel anakutana nayo, ni hali ya kutisha sana, anaweza akatamani kurudi nyumbani, but ukishakaa huku kwa time ukaiona, unazoea shida, unazoea shida. Ukilinganisha zilizotokea Afrika, kuna shida zaidi ya hizi. Hizi ni shida za muda mfupi tu.
Hey, nataka nijue, tunafahamu kwamba chuki iliyopo kati ya Israel na Iran pamoja na unajua Hezbollah au Houthi na Hamas ni kubwa sana. Nataka nijue wananchi wenyewe wa Israel wenyewe kule wazawa wanawaongeleaje wa Iran na nini, yani experience yao na wanavyowachukulia.
Kwa mimi na kwa muono wangu, wanachukuliana kama maadui kwa sababu adui mkubwa wa Israel ni Iran, naona, na hivyo vikundi vingine vilivyobakia ni wanachukulia kama magaidi kama Hezbollah au Hamas ni vikundi vya kigaidi na au Wahuthi, unaona. Kwa hiyo wananchi wa hapa wana imani kubwa na serikali ya hapa pia na hiyo teknolojia ya ulinzi pia wana imani nayo, unaona. Kwa hiyo wanachukuliana kama maadui. Huwezi kumkuta mzao hapa akamwongelea vizuri Irani au Hamas au hivyo vikundi vingine kiwa Houthi au Hezbollah. Hakuna raia hapa ambaye anaweza kuongelea mazuri kwa hivyo vikundi vya kigaidi au wa Irani. Ni maadui wakubwa sana.
B, unahisi kwamba huu mgogoro utakaa kwa muda mrefu, kwa sababu sasa hivi ime escalate, wanasema haijawahi kufikia level ya Israel na Iran kurushiana hivi kama ambavyo imetokea jana. Nadhani pia watu wanahisi Israel tena ataishambulia Iran kama ambavyo wameahidi, na Iran pia inasema hivyo hivyo. Wewe unaona kwamba hii ngoma itakaa kwa muda?
Mimi naona of course hii ngoma inaweza ikakaa kwa muda, kwa sababu target ya nchi ya Israel si kuwaua wa Iran au kuwa, si kwamba wanawachukia hivyo wa Iran kuwaua, but target yao ni kutoa hiyo uzalishaji wa hiyo nini nuclear, umeona? Kwa hiyo kitu ambacho Israel wanapinga ni uzalishaji wa nuclear, na tunajua ubaya wa nuclear ikizalishwa na ikiwepo katika nchi fulani inakuwa inaweza ika control au nchi ya Iran ikiwa na nuclear inaweza kuwa na nguvu hapa Middle East. Kwa Israel ni kitu anachokipinga. Kwa hiyo Israel, kama tulivyoona ile usiku wa kuamkia jana, Israel waliweza kushambulia hizo nuclear sites. Jana walishambulia ile moja na wakaua baadhi ya wale viongozi, Na walisema sehemu ziko tatu. Kwa kama sehemu ziko tatu, ina maana kuna sehemu mbili bado ziko hai na zinaendelea kufanya urutubishaji wa yale madini ya uranium. Kwa hiyo kama kuna sites mbili bado zinaendelea kurutubisha uranium, ina maana bado Israeli pia watakuwa against na hizo site mbili. Kwa hiyo maybe watafanya comeback tena ili kupiga hizo sehemu. Na uzuri Israeli hawadili na watu ambao civilians ambao wanadili na vile vitu ambavyo havitaki wao ambao ni nuclear sites. Umeona? Kwa hiyo tuna expect hicho kitu kitaendelea kwa sababu Israeli wakimaliza tu kudili na issue yao hawana shida na Wairan. Lakini na Wairani wanachotaka ni wasiingiliwe vitu vyao wanavyofanya nchini kwao, kwa sababu Israeli wanawaingilia mara kadhaa. Tumeona hata kipindi kile wakati wamewatumia virus, umeona. Kwa hiyo wao wanajaribu kuwajibu Israeli wanavyofanya, na Iran wakijibu, sidhani kama wana attempt sana hizo position za kijeshi za Israel, lakini wanarusha mabomu yanakuja Tel Aviv kote na yanakuja, ndio maana yanatisha, umeona, kwa sababu anakuja mji mzima. Lakini Israel wao wana target zile sehemu za kijeshi, sehemu za military base na vitu kama hivyo. Ikitokea sehemu za majumba ya watu, ina maana wamemtarget kiongozi mkubwa wa jeshi ambaye yuko sehemu hiyo, ndo anaenda kudili naye. Kwa hiyo tuna expect hiyo issue kuendelea kwa sababu kazi ya Israeli haijaisha bado.
Inawezekana labda ukawa unajua kutokana labda na kufuatilia au stori za watu. Tumeona kwamba Israel katika shambulizi lake la jana wameua viongozi wakubwa kabisa wa kijeshi. Unadhani kwa jinsi Israel ilivyo na Iran kama ambavyo pia wao wamejipanga, inawezekana siku moja Iran itaweza kufanikisha pia kuua viongozi wakubwa wa Israel?
Sidhani kama unaweza. Of course sijui namna Israel wanavyojilinda, lakini tumeshuhudia mara kadhaa Iran wakifanya attempt zao hawafanyigi attempt kulingana na specific kumtaka mtu fulani. Wao huwa wanafanyaga attempt zao ku attempt mji mzima au nchi nzima, kwa sababu ukiangalia hata jana wakati wanashambulia walikuwa wanashambulia miji miwili zaidi hapa Tel Aviv na Jerusalem, lakini miji mingine ilikuwa safe kidogo, kwa wanashambulia miji mizima, lakini sijaona wao wakishambulia specific mtu fulani, maybe kamanda wa IDF Netanyahu, waziri mkuu, sijaona akifanya hivyo. Wao wanashambulia wakilenga nchi nzima. Sasa sidhani kama wataweza kufanya hivyo, au si mtu wa intelijensia sana kunotice hivyo vitu. Mi nafuatilia sana habari, lakini sidhani kama wanaweza kufanya hicho kitu.
Kwa kumalizia, unahisi pia wewe hili swala litaenda kwa muda mrefu?
Wakikaa wakikubaliana, Israel na Muirani wakikaa wakikubaliana kama inavyosemekana, wakisaini hilo deal la nuclear, mambo yataisha. Lakini sasa kama Muirani akiendelea kuwa mbishi na huyo Muisraeli hataki kile Irani ambacho anakifanya kuhusu ile nuclear, wataendelea kupigana. Unaona, huu mzozo kuisha kwamba mmoja akubali kuwa chini, na unaona hapo ndo mambo yataisha. Lakini sasa mafahali wawili wakikutana hapo hawezi kukaa zizi moja, kwa hiyo kila mtu atamuonyesha mwenzio ubabe, huyu atampiga huyu na huyu atampiga huyu. Kwa hiyo sisi tunaomba aishe haraka, lakini sidhani kama issue itaisha sasa hivi, kwa sababu yeye ni piga ni kupiga, huyu anampiga mwenzie mchana, huyu anampiga mwenzie usiku. Kama alivyosema mwenzangu B, Mwize analenga zile specific sehemu ambazo maalum, unaona. Lakini sasa au watu wengine au Wairani wanalenga hizi wanapiga tu sehemu zozote, wanaharibu haya majengo ya kijamii, majumba ya raia. Kwa hiyo ndio hivyo, tunaomba Mungu tu mambo yaishi.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.